Gicheru ni ndugu yangu wa tatu, ni ndugu yangu wa tatu, ni mtoto wetu wa tatu. Kuna msichana kati yangu, alafu yeye sasa, mimi ndio first born. Gicheru tumeishi na yeye na amani tangu akiwa mdogo hadi wakati huu. Na Gicheru wakati yenye alibarikiwa Mungu kuanza kumuinua, alisimama na familia yetu. Hajawahi tuacha wakiwa na jamii yake, wamesimama nasi. Wacha tuseme kwa sababu yeye ndio kijana wa kwanza ndiye alibarikiwa kwa boma yetu, alisimama kama baba yetu. Na wakati yenye alikuwa akipitia hii janga lilianza wakati yenye alianza kwenda Hague. Na hiyo wakati yenye alianza kwenda Hague, alikuwa akienda akirudi tunamuuliza kuliendaje, juu hiyo ni kitu yenye tulikuwa tunaona kwa TV.
So tujawahi sikia Gicheru amegonjeka, tujawahi sikia ameadmitiwa, na alikuwa mtu very joyous, nikisema hivyo, na amekuwa sana sana msaada kwetu, kwa sababu kila wakati nikienda maneno na kesi na whatever, hiyo dispute ya land, yeye ndio huwa alikuwa anatusaidia. Sasa tumempoteza sana akiwa ni kijana mwenye alikuwa amejitolea kwa mali na hali. Sema kama mtu tujasikia ugonjwa wa kwake, tena usikie huyo mtu amekufa all over sudden. Unaona? Hata si tunashindwa. Mtu hakugonjeka at the same time amekufa. Tunajiuliza ni nini iliendelea. Licha ya kuwa tumekuasika, tumekuwa na vinonda kwa roho yetu tukijiuliza kuliendaendaje. Tujapata jawabu hata kidogo. So tuna hope wakienda hiyo operation yenye wanasema tutakosa, tutajua, lakini inatakana hata one of the families wawekwe hapo tuweze kujua, manake sasa wakifanya na hatujui.